Kwa nini?
Niambie ulichonisimamishia hapa. Maana nina safari ba.
Sawa. Vipi kuhusu swala letu la mzigo? Maana mdomo usema, masikio yanasikia.
Kiza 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 kinene, kiza kiza mama, kiza kinene, kuna kiza kiza.
Tatizo muda. Msubiri na mtulie. Msije mkafanya kitu bila amri yangu. Sawa.
Aya, sawa.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauhuru, tumebaki tuna tanga tanga, yani kiza kiza.
Kilengo, kilengo lile, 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 kilengo, kilengo lile,
We kilengo, kilengo lile. Kaka Kalalambe.
Ha! Salumu.
Kaka.
Ha! Salumu.
Vipi kakangu?
Ni mimi Kalalambe.
Za siku.
Salama za huko mjini ndugu yangu.
Kaka huku nzuri kabisa. Sijui nyinyi hapa kijijini.
Sisi tunashukuru Mungu.
Huku kaka sisi ni wazima wa afya kabisa, tunamshukuru Mungu kabisa kaka.
Sawa sawa.
Hivi kaka, usitake kuamini hichi ambacho nakwenda kukiona sasa hivi katika macho yangu. Kama muujiza hivi.
Hata mimi siamini mboni za macho yangu tu.
Mtoto wa jambo.
Nashukuru mwanangu Maya ajambo.
Ajambo.
Maya! Njoo mwanangu. Njoo mama. Ha! Za mjini.
Kaka huku nzuri kabisa. Sijui nyinyi kaka.
Si hatujambo ndugu yangu.
Unajua kaka, mimi sitaki kuamini hichi ambacho naenda kukiona sasa hivi.
Baba yako mdogo kaja.
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba, ujambo binti yangu?
Sijambo.
Mpelekeni baba yako mdogo ndani. Kwa nini usitokee mlango huu mwanangu?
Asa mlango si umeufunga?
Kuchanganyikiwa tena baba yako. Sawa, peleka ndani kwanza. Niambie ndugu yangu.
Ah, safi tu kaka, vipi?
Sisi hatujambo.
Ah, za siku kaka.
Sisi tunashukuru Mungu.
Mambo mengine yanasemaje?
Ah, tunashukuru.
Bado yani naona kama siamini, naona kama miujiza fulani hivi kaka.
Kwa nini ndugu yangu?
Kaka, hakika siku zinakwenda kasi. Muda unakwenda sana.
Ni kweli.
Ina maana Maya ndo amekuwa kiasi hichi.
Amekuwa binti yangu muda mrefu. Nadhani unajua tangu mama yake alipofariki alimwacha mdogo sana mwanangu.
Nilikiacha kapu kadogo hivi.
Kabisa.
Leo amekuwa binti Maya.
Sasa twende kwanza ukapumzike. Mimi na wewe tutaongea vizuri.
Basi haina shida kaka.
Sawa?
Sawa kakaangu.
Twende.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauhuru, tumebaki tuna tanga tanga, yani kiza kiza.
Vipi ndugu yangu? Naona umevuka mapoli na nyika mpaka huku.
Unajua nini kaka? Kitu ambacho kimenifanya nivuke mapori na nyika ni kitu hichi, kitu kimoja tu kaka. Kaka, hakika nimewakumbuka sana, tena sana, tena sana, bila kujali umbali na mahali na nilipokuwa kakaangu.
Ndiyo.
Na ndio maana leo nimeweza kuwasili katika hichi kijiji chetu kaka. Sababu nimewakumbuka. Ni muda mrefu sana nimeondoka kijijini kakaangu.
Karibu, hapa ni kwako.
Usiniambie karibu kaka. Mimi hapa ni nyumbani kwetu, kumbuka. Mimi nimezaliwa hapa hapa, nitakufa hapa hapa na nitazikwa hapa hapa. Kwa hiyo usiniambie karibu, huna haja ya kuniambia karibu. Mimi hapa ni nyumbani.
Sawa sawa. Kama unavyokiona kijiji, kama ulivyokiacha na ndivyo kipo vile vile.
Ndio. Ni kweli kijiji kimebadilika, lakini hakijabadilika sana. Kina muonekano wake tu ule ule wa kawaida.
Sawa sawa.
Alafu kaka, kitu kingine, hivi baadaye utashuka kule bondeni?
Kwenye miogo.
Ila kukubali hapo tu. Usikiache hicho kilimo kaka. Sababu kule mjini kule watu wanapenda sana miogo. Na ukifanya masiara tunaweza tukatajirika kwa hichi kilimo chetu cha miogo.
We. Kwa hiyo biashara ya miogo ipo.
Oh, bwana. Watu mjini wanakula miogo. Na tena dirisha hii nyumba yetu ya udongo hii, utaweka nyumba ya tofali hapa.
Sawa sawa.
Biashara ya miogo kaka ina hela sana mjini.
Kunaonyesha ni biashara nzuri sana.
Nzuri sana kaka.
Basi sawa. Usijali ndugu yangu.
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante sana kaka.
Sawa.
Basi mimi nipo ndani. Sawa.
Inde sukuma inde inde sukuma inde inde. Jamani, pombe hizi. Sio kwa nini mzungu atengeneza pombe jamani. Inde money, inde money, inde sukuma inde. Ha, Queen. Shut. Afadhali. Nimekuona.
Hebu niambie ulichonisimamishia hapa. Sina muda wa kuchelewa, maana wewe akili zako hazipo.
Nina la kuongea basi. Kama hutaki upendo wangu, basi nikupe hata mua hata mara moja. Uonje ladha, alafu uchague upendo au mapenzi.
Yaani unanichekesha sana. Tena sana. Utamu gani? Pombe kila kukicha na kukataa sababu ya pombe zako.
Puh! Pombe ndo kiunganishi na kinaongeza ladha ya mua. Unaotizama chini, Queen Shenzi.
Hatuendani hata kidogo. Hebu sogea basi. Alafu sikiliza nikwambie. Kwanza unanichelewesha zangu kisimani. Alafu mimi na wewe hatuendani. Sikupendi hata kidogo. Hebu nipishege menende zangu.
Queen, wewe kumbe hujui utamu wa mua wewe. Hajawahi kuonja mua yule kumbe. Siko kuja kuonja mua wewe. Shenzi. Hajui mua kabisa huyu. Puh! Toka pale nilipokuwa nikikaa zamani, ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosi. Baba da da da. Yule mama Boke yule. Pombe si kachanganya na nini yule? Oe! Mburatata mangana. Oi!
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga.
Hakika natamani kufanya, maana hofu, uoga wa matatizo umenijaa. Sitaki kuwa sababu ya matatizo ya kijiji chetu. Ninaombi, ewe mzimu, ewe mzimu, ewe mzimu, ninaomba uondoe kipingamizi hiki cha vifo vya watu niwapendao. Maumivu makali na machozi yananibubujika kwenye mboni za macho yangu. Ewe mzimu, ewe mzimu, ewe mzimu wa kiza kinene, naomba, naomba baba, naomba baba, mzimu wa kiza kinene, naomba, naomba mimi kiza kinene.
Hakuna kinachoharibika, kila kilichofanyika kifanyike tena bila kuchelewa. Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga.
Samahani. Samahani kwa heshima. Sidhani kama macho yangu yananidanganya. Ila tokea nimezaliwa hapa kijijini ni miaka 27 sasa. Sijawahi kuona sura kama yako wala muonekano kama wa kwako, au tuseme mtu anayefanana na wewe. Unaonekana ni mgeni hapa kijijini kwetu.
Hapana dadangu, mimi sio mgeni katika hichi kijiji. Mimi sio mgeni kabisa. Alafu mbona nimekuwa swali moja tu toka huko natoka? Wewe unajua ni mtu wa pili sana sasa hivi unaniambia kwamba mimi ni mgeni. Mimi sio mgeni, isipokuwa tu niliondoka zamani sana katika hichi kijiji.
Oh. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe na wewe ni mzaliwa hapa kijijini?
Ya, bila shaka kumbe jibu unalo. Mimi nimezaliwa hapa hapa katika hichi kijiji. Hichi kijiji sisi ni chetu.
Karibu sana.
Asante sana. Una matatizo gani dadangu? Niambie basi nikusaidie, una shida gani? Sinaongea na wewe.
Hamna tatizo lolote.
Mbona unaonekana kama kupata bumbuazi fulani hivi?
Karibu hapa kijijini.
Dada, samahani, ngoja kwanza. Ulikuwa unaenda zako huku. Huku ndo ulikuwa unaenda. Hebu ngoja kwanza. Dada. Umesahau mzigo wako wa kuni.
Kuni.
Yaani sikuelewi elewi yani. Maana ghafla hapa tumeanza kusalimiana vizuri. Unaonekana kama umetetemeka. Baada ya kwenda hivi unaondoka zako hivi. Shida nini dadangu? Huyu anaonekana na matatizo bila shaka. Sijui amechanganyikiwa ama.
Kiza, kiza, kiza kinene, kiza, kiza, mama, kiza kinene, kuna kiza, kiza.
Yule kijana ni mgeni hapa kijijini, lakini kwa muonekano wake mbona ana nguvu za mwanga na radi pia. Hatari. Nitajitahidi ili nijue.
Ba mdogo, eti mjini kwani kupoje?
Binti yangu, mjini ni sehemu ambapo kuna msongamano sana wa watu. Kuna mapikipiki, kuna magari, kuna watu wengi yani.
Kweli? Yaani natamani hata siku moja niende, maana tangu nizaliwe sijawahi kukanyaga hata ardhi ya mjini.
Kwani wewe unataka kwenda mjini siku moja?
Ndiyo. Vipi ba mdogo?
Nisubiri binti yangu Maya, hamna shida sawa? Nakuja. Vipi kwema hapa?
Sio kwema, maana limenishuka. Niliyomfuata nimemkuta hayupo, limenishuka shuu.
Je, ni nani huyo ambaye umemfuata hapa ukamkuta yupo?
Achana nayo, tutaonana Yesu akirudi. Balioga.
Kiza, kiza, kiza kinene, kiza, kiza, mama,
Na jambo nimekumbuka. Baba aliniambia, alisema kuwa ili kuangamiza huu mzimu wa kiza lazima ipatikane nguvu ya mwanga na radi, na mtu mwenye nguvu hizo ni mmojawapo wa familia yetu. Swali, nani sasa? Mimi nina nguvu za kiza, nani kati yetu atakuwa na nguvu za mwanga na radi? Inanichanganya sana.
Kalalambe. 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 Hivi nikuombe mara ngapi huduma ya kuhudumia mwili wako? Mbona unapenda kuchezea hisia za maumbile yangu? Maana hili limekuwa ombi kila siku kwako. Naomba unijibu.
Kweli wahenga walisema kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Queen, Queen, naomba uondoke, maana
Kalalambe, inatosha. Inatosha Kalalambe. Kalalambe, hivi kwa nini kila siku nikija kwako unapenda niondoke na maumivu? Kwa nini kila siku nikija kwako unapenda niondoke na kilio? Kalalambe, hebu naomba unifikirie hata kidogo. Hata kidogo tu. Na mimi ni mwanamke. Na hisia pia. Na hisia Kalalambe. Kwani mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini katika maisha yako? Kukupenda kwangu imekuwa sababu. Kuwa na hisia na wewe imekuwa sababu. Unaniumiza sana. Tena sana Kalalambe. Ila naomba ujue kitu kimoja tu. Nina hisia na wewe. Nina hisia na wewe tena sana. Nakupenda Kalalambe. Nakupenda. Naomba upunguze kunitesa basi. Kwani mimi sio mzuri? Eti kumbe mimi ni mbaya kiasi hicho? Naonekana mimi ni mbaya na ndio maana unipendi. Ila mimi nakupenda, tena nakupenda kutoka moyoni.
Unajua hisia zangu ndo zinaniponza. Ila sawa. Umeniambia niondoke. Sawa, mimi naondoka. Mimi naondoka Kalalambe. Kila la heri. Mimi naondoka.
Mdogo wangu Sharon, karibu sana. Hapa ni nyumbani kwako na nafurahi umekuja kunisalimia mimi dada yako.
Asante sana dadangu, nimefika.
Yaani kweli mjini kunabadilisha watu. Maana ulivyoondoka na ulivyorudi tofauti kabisa. Sio yule Sharon wa mafua, sio yule Sharon uliokuwa na mtu wa mafua. Dada niache bwana, matamu haya na chumvi. Ah, umekuwa mdogo wangu.
Dada. Dada bwana, usahau mambo ya utotoni.
Sasa
Hujasahau tu.
mimi nashukuru kwa kuwa umekuja. Wewe ni mdogo wangu. Kwa kuwa mama ametuacha wawili tu. Nikitoka mimi ni wewe. Kwa hiyo nashukuru umenikumbuka na umeujua umuhimu wangu. Kwa hiyo karibu sana. Alafu kingine, yani nikikuangalia kwa kweli nashindwa hata, yani sijui nikufananishe na nini. Yani nakuona kama wale watu wanaangaliwaga kwenye video, wale kwenye video. Yani kiukweli mjini kunabadilisha watu mdogo wangu.
Sasa dada nimebadilika nini? Mimi niko vile vile mdogo wako.
Misimu mikubwa.
Ah, madhani nilichobadilika zaidi mdogo wako jamani. Na kuhusu hii nikienda tena nikirudi usijaenda kuletea kama hii.
We.
Kweli?
Hii, kama hili hapa.
Kama hiyo dadangu ninavyokupenda tena. Usijali.
Basi sawa. Tuachane nayo. Mimi kuna sehemu nataka kwenda. Na sehemu yenyewe ni ya umuhimu. Ila nikirudi nataka nikakuchimbie miogo na mahindi. Najua mpenzi sana wa miogo na mahindi.
Unajua muda wako napenda nini? Lakini je, hiyo miogo yenyewe inaiva.
Hichi ndo kilimo chetu cha kijijini. Na miogo hakuna siku haijawahi kuiva. Yaani miogo hakuna siku ikaacha kuiva. Miogo yetu sisi kijijini ndo kilimo chetu. Sasa nisubirie nyumbani. Nikirudi naenda kuchimbia miogo na mahindi, unakula mdogo wangu.
Sawa.
Mdoli wangu.
Ah, ukirudi tutaenda wote huko shamba maana nikaangalie mitaani muda mrefu.
We, unataka uingie mitaani tena?
Ah, nimekamisi.
Tena mimi natamani nikuonyeshe, nimwambie jamani mdogo wangu mmemuona.
Kama ninavyokuona dadangu. Unapenda mashauzi?
Haya bwana. He, kwa nini sipende mashauzi?
Ah, dada, mimi nakusubiria, usichelewe.
Haya, baadaye usiondoke.
Ah. Sawa.
Alafu kingine nilitaka kusahau.
Ya hapa kijijini yaache hapa hapa kijijini. Au wahenga walisema kuku mgeni hufungwa kamba mguuni.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauhuru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza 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 kinene.
Shazi.
We vipi mchana mchana? Unataka kuua watu au?
Kulinga kote kule. Elio mlevi mimi. Mlevi mimi. Kumbe ananituzia mheshimiwa Kalalambe. Shazi.
Wewe umejuaje?
Nyoko. Marukuba. Eti mimi nimejuaje? Wewe sasa mimi ni nani?
Vizuri. Sikilize nikwambie. Kuwa mlevi kwako, kupewa maono kwako, basi kusikufanye ufuatilie mambo ya watu.
Bali oga.
Utakuja kuumia baba.
Mimi nakupenda wewe Queen. Nikubalie basi kidogo tu Queen. Nikubalie basi. Wewe tunakuumiza mimi moyo wangu wewe.
Hivi, hebu kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Jiangalie. Alafu kisha jipandishe kuanzia juu mpaka chini.
Mbona mimi niko fresh tu?
Unaendana na mimi?
Niko fresh tu poa tu bali oga.
Jiangalie. Utakuja kupotea.
Bali oga. Shenzi. Wenzako unataka muo uwe muo mlevi. Shenzi. Kule kule. Queen mzuri sana. Basi tu ananibania mimi mtoto wake. Pata yule. Shenzi. Afu ipombe ya leo hii. Huyu mama tena ipombe maboke. Kachanganya na nini humu? Sielewelewi. Maana kwanza kwenye kichwa ikashuka ikakoroga maini, ikakoroga maini.
Dunia imepoteza nuru, nasi tumekosa mwanga, yani hatuna tauhuru, tumebaki tunatanga tanga, yani kiza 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 kinene.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Huu mguu ulikuwa wa kwenu. Sijui babako atakuwepo.
Sijajua, maana aliniambia anaweza akatoka. Kwani na shida naye gani?
Sikiliza wewe kinda mdogo uliozaliwa chini ya jua na mbala mwezi, ukanyonya maziwa ya mama, kulia maziwa na ukayaacha. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza